Sasa kuna kero moja ya jadi. Kero hiyo ya jadi alivyotawala Mheshimiwa Abeid Amani Karume baada ya uhuru. Esema baada ya wiki moja njia ya Micheweni, Shumba, Maziwa Ng'ombe, Kiuyu zitaliwa lami. Kwa hivyo wazee wakaanza kupanga mawe, baada ya wiki itiwe lami. Alikaa miaka 10 hamna kitu. Alikuja na mwingine na mwingine, na kila ajaye aja akisema barabara hizo zitatiwa lami. Na wewe sema ili usijetoka karamuni. Kwa pengine hukufanya, ila sema kama alivyosema wenzio ili usijewa karamuni. Akija mwingine naye tuje tumwambie kwamba wanaopita wote wasema barabara zitatiwa lami. Hazeti wanaye tutamwambia sema. Kazi yetu si kukukumbusha tu.
Siku moja katika kampeni ulikuja Kiuyu, nikasema maneno, yani niliamua vitakavyokuwa vyote viwe, lakini niseme kuwa nitakufa nitafanyaje, lakini niseme kwa sababu mimi najua kwa mujibu wa sheria za Zanzibar kusema kweli si kosa, ili mradi usivunje sheria. Nilikwambia watu wote wanaotawala Zanzibar, kila ajaye ajenga barabara za Kiuyu, Micheweni, Shumba, Maziwa Ng'ombe, ela hazishi barabara hizi zajengwa vipi? Yawezekana kutokana na hasira nilisema ovyo, lakini naomba unichukulie, maana nilisema nawe sema kama wasemavyo wenzio, kisha utafute sehemu uende, maana najua kwebufanya watakasema tu, lakini nawe sema. Ile historia yangu maana yake nikiwaandika wale na fulani kansema na fulani kansema, sasa ishapoteza mwelekeo, kwa sababu kile kitabu nitakichoma moto, sitakuwa tena na kumbukumbu zile, nitakichoma. Kwa hivyo kuwaokoa na wenzi wa kuwatoa kwenye ile kumbukumbu za kusema barabara umeijenga kiwango cha lami, tena ni moja kati ya barabara za kimataifa. Hongera sana jamani. Kusema kweli, upinzani ulianza toka enzi ya Mtume. Wengine walisema huyu ni mtume lakini mimi sintaki. Sasa hayo yaendelea mpaka sasa hivi tusemavyo, yaendelea. Rais Hussein ni kiongozi ambaye miaka 61, 60 iliyopita hajatokea mfano we. Mimi vyama vyote vya upinzani, mimi MSOLOPA, vyama vyote vya upinzani sina hata chama kimoja nilichosema na mimi nataka. Nilikuwa na asisi, niliasisi kama huru, nikaasisi Kafu, nikaasisi ACT. Na lengo kubwa kwa upande wangu mimi ni shida. Shida tu, nikiwa na imani kwamba tukipata uongozi mpya tutapata mabadiliko ya maendeleo. Sasa bahati nzuri mabadiliko tushayapata. Marehemu Maalim Seif alisema mkinipa madaraka Zanzibar itakuwa Singapore. Ishakuwa.